Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا واجعله خالصا لوجهك الكريم، وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo kwenye halaka nyingine na halaka mpya ya kipindi chetu hiki cha kujifunza Qur'an. Ikiwa ni Jumamosi nyingine, namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kwa mapenzi yake kutukutanisha tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki tukiwa tayari kuanza safari yetu ya kujifunza Qur'an. Na rihla yetu ya leo itaanzia katika Suratul Kafirun na tutaishia mpaka katika Suratul Masad. Kwa hivyo katika halaka ya leo tutakuwa ni wenye kujifunza sura tatu: Suratul Kafirun, Suratul Nasr pamoja na Suratul Masad. Na mpenzi mtazamaji, nakupa bishara kabisa ya kwamba kipindi hiki kinakupa bishara ya kwamba utaweza kujifunza ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid, na ahkam hizi zikiwa ndizo msingi wa kuweza kuisoma Qur'an vizuri, kuisoma Qur'an kwa njia ya tartil kama anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah, warattilil Qur'ana tartila, naisomeni hii Qur'an kwa njia ya tartil. Na kuisoma Qur'an kwa njia ya tartil ni kule kuisoma kwa ahkam zake hizi za kitajwid. Na kipindi hiki cha Warattil kitakupa nafasi ya kuzijua ahkam hizi mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid, na ahkam hizi ndizo ambazo kwamba zitakusaidia katika kuboresha usomaji wako wa Qur'an. Kwa hivyo kama tulivyotangulia kusema, katika halaka ya leo tutajifunza namna ya kuzisoma sura hizi tatu katika juzu amma, Suratul Kafirun, Suratul Nasr pamoja na Suratul Al-Masad. Baada ya kuweza kuzisoma sura nne katika halaka iliyopita, tukaweza kusoma Suratul Fatiha, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq pamoja na Suratul Nas. Kwa Kwa hivyo bila kupoteza wakati zaidi, tutaingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza, ikiwa ndiyo sehemu ya kuzisoma sura zetu hizi za leo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliya din. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Sadaqallahu al-azim. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hizi ndizo zilikuwa ni sura zetu za leo ambazo kwamba sasa hivi tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, nayo ni sehemu ya kuangalia ahkam za kitajwid ambazo kwamba zinapatikana ndani ya sura hizi tatu. Na katika halaka iliyopita, katika ahkam za kitajwid ambazo kwamba tulifanikiwa kwa taufiki ya Allah kuziona, kwanza tulijifunza aina mbili za madda. Tulijifunza madda ambayo kwamba inaitwa almaddu al-arid lisukun, alafu vile vile tukajifunza na aina ya pili ya madda ambayo kwamba ilikuwa ni almaddu lazim. Na mlango huu wa madda, mpenzi mtazamaji, ni mlango mkubwa kabisa. Kuna takriban aina 9 za madda ambazo kwamba ya kwanza kabisa inaitwa almaddu tabi'i, ya pili inaitwa almaddu albadal, ya tatu inaitwa almaddu aliwad, ya nne inaitwa almaddu almuttasil, ya tano inaitwa almaddu almunfasil, ya sita inaitwa maddu silah, ya saba inaitwa almaddu lazim, ya nane inaitwa almaddu alarid lisukun, na ya tisa ya mwisho inaitwa maddu lin. Kwa hivyo kama ulivyoona kuna aina 9 za madda, na katika halaka iliyopita tuliangalia madda aina mbili, na siku ya leo insha Allah tutakuwa ni wenye kuangalia madda nyingine mbili ambazo kwamba ni almaddu almuttasil na almaddu almunfasil. Halaka iliyopita tuliangalia almaddu alarid lisukun na almaddu lazim. Tuliangalia aina mbili hizi za madda na zikawa ni madda ambazo kwamba zinafanana. Na siku ya leo insha Allah tutaangalia almaddu almuttasil na almaddu almunfasil, na madda hizi mbili pia vile vile zina tashabuh, zina kufanana kidogo. Lakini kabla hatujaingia katika kuangalia madda hizi mbili za leo, tujikumbushe madda zile zilizopita, na iwapo hukuweza kuwa nasi katika halaka iliyopita, basi uweze kuzifahamu madda hizi mbili, almaddu alarid lisukun na almaddu lazim.
Tulisema katika taarif ya almaddu alarid lisukun huwa an yati ba'da harfu almad harfun sakinun sukunan aridan bisababi alwuquf. Tulisema katika taarif ya almaddu alarid lisukun ni ije herufi ya madda, mojawapo ya herufi zile tatu za madda ambazo kwamba ni alalifu sakina almaftuha ma qablaha, ama alwawi sakina almadhmuma ma qablaha, ama alyau sakina almaksura ma qablaha. Kwa hivyo itakapokuja herufi moja kati ya herufi hizi tatu za madda, alafu baada yake ikaja herufi ambayo kwamba ni sakinun, ni herufi ambayo kwamba ina sakna, lakini sakna yake siyo sakna asli, ni sakna ya kusimama. Kwa hivyo zikikutana hizi mbili, herufi ya madda na herufi hii ya sakna, sakna ambayo kwamba siyo asli, natija yake tutapata almaddu alarid lisukun. Na tukataja katika halaka iliyopita mifano ya madda kama hii. Kwa mfano katika aya ya kwanza ya Suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, neno Arrahim ndani yake tunapata almaddu alarid lisukun, kwa sababu katika neno hili Arrahim imekuja alyau sakina almaksura ma qablaha, imekuja herufi ya madda, alafu baada ya herufi hii ya madda imekuja harfu almim ambayo kwamba ni sakina, lakini sakna yake kama tulivyosema ni sakna ya kusimama wala sio sakna asli. Kwa hivyo tukapata madda ambayo kwamba inaitwa almaddu alarid lisukun. Kwa hivyo hii ilikuwa ni aina ya kwanza ya madda, na tukasema katika madda kama hii unaweza kuifanyia alqasru, yani kuisoma kwa miqdari ya haraka mbili, ama ukaifanyia tawassut kwa miqdari ya haraka nne, ama ukaifanyia al-ishba', yani kuisoma kwa miqdari ya haraka sita. Kwa hivyo aya hii ya kwanza tunaweza kuisoma kwa hali hizi tatu: alqasru, atawassut ama al-ishba', kwa sababu ndani yake kuna madda ambayo kwamba inaitwa almaddu al-arid lisukun. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza ya madda ambayo kwamba tulifanikiwa kuiona katika halaka iliyopita. Alafu madda nyingine ya pili ambayo kwamba tuliweza kuiona ni madda ambayo kwamba inaitwa almaddu lazim, na tukasema madda kama hii almaddu lazim inafanana kabisa na almaddu alarid lisukun, lakini tofauti yake iko katika taarif hii ya almaddu lazim. Katika taarif ya almaddu lazim huwa an yati ba'da harfu almad harfun sakinun sukunan asliyun, yani ni ije baada ya herufi ya madda, baada yake ije herufi ambayo kwamba ina sakna, lakini sakna yake ni sakna asli, ni sakna ambayo kwamba inaambatana na herufi ile daiman. Kwa hivyo tumeona tofauti baina ya almaddu alarid lisukun na almaddu lazim. Tofauti kubwa ni kwamba katika almaddu alarid lisukun ile herufi ambayo kwamba inakuja baada ya herufi ya madda ni harfun sakinun, lakini sakna yake siyo sakna asli. Lakini katika almaddu lazim sakna inayokuja baada ya herufi ya mad inakuwa ni sakna ambayo kwamba ni asli. Na mfano katika almaddu lazim katika aya ya mwisho ya Suratul Fatiha, wala dhallin, katika neno hili adhdallin ndani yake tunapata almaddu lazim. Lakini madda kama hii almaddu lazim inavutwa kwa miqdari ya haraka sita peke yake. Kwa hivyo katika hukmu ya almaddu lazim ni kwamba inavutwa kwa miqdari ya haraka sita. Katika almaddu alarid lisukun tumesema ima uivute kwa miqdari ya haraka mbili au nne au sita, lakini katika almaddu lazim ni kuivuta kwa miqdar ya haraka sita peke yake. Kwa hivyo hizi ni aina mbili za madda ambazo kwamba tuliziona katika halaka iliyopita. Na ujue ya kwamba madda kama hizi mbili, almaddu alarid lisukun na almaddu lazim, ni madda ambazo kwamba zinasababishwa na sakna, ni madda ambazo kwamba zinasababishwa na sakna.
Kwa sababu tukija katika mgawanyiko mkuu wa madda ni kwamba almad inagawanyika katika sehemu mbili. Kuna almaddu al-asli na almaddu al-far'i. Almaddu al-asli ni kama almaddu at-tabi'i, ni kule kupatikana kwa hizi herufi tatu za madda katika neno pasi na sababu yoyote. Hii ni taarifu ya almaddu al-asli ama almaddu at-tabi'i. Lakini madda nyingine zote ambazo kwamba zinakuja zinaingia katika sehemu hii ya pili ya madda, mgawanyiko huu wa pili ambao kwamba ni almaddu al-far'i. Kwa hivyo katika taarifu ya almaddu al-far'i ni kwamba ujue ya kwamba almaddu al-far'i ni ima isababishwe kwa sakna ama hamza. Ni ima sababu ya kupatikana kwa madda iwe ni hamza au sakna. Sababu ya sakna tumeziona katika madda hizi mbili, almaddu al-arid lisukun na almaddu lazim. Na siku ya leo insha Allah tutaangalia aina mbili za madda ambazo kwamba zinasababishwa na hamza. Kwa hivyo almaddu al-arid lisukun na almaddu lazim zinaingia katika mgawanyiko wa almaddu al-far'i ambazo kwamba zinasababishwa na sakna. Alafu almaddu ambazo kwamba tutaziangalia leo ambayo kwamba ni almaddu almuttasil na almaddu almunfasil, vile vile zinaingia katika almaddu alfar'i, katika mgawanyiko huu wa almaddu alfar'i, lakini hazisababishwi na sakna isipokuwa zinasababishwa na hamza. Kwa hivyo ukiulizwa, mpenzi mtazamaji, taja sababu za kupatikana kwa almaddu alfar'i, basi utajibu ya kwamba almaddu alfar'i imma inasababishwa kwa sakna ama inasababishwa kwa hamza. Na mfano wa almaddu alfar'i ambazo kwamba zinasababishwa na sakna utataja mfano mmoja almaddu alarid lisukun, na mfano wa pili utataja almaddu lazim. Alafu ukiulizwa utaje mifano ya almaddu alfar'i ambazo kwamba zinasababishwa na hamza, basi moja kwa moja kimbilia kusema madda aina ya kwanza ni almaddu almuttasil na nyingine ni almaddu almunfasil. Kwa hivyo sasa hivi mpenzi mtazamaji, tuangalie taarif ya almaddu almuttasil na almaddu almunfasil, alafu tuangalie hukumu zake. Kwa hivyo tukianza na almaddu almuttasil, kitu cha kwanza ujue ya kwamba inaingia katika mgawanyiko wa almaddu alfar'i, na sababu ya kupatikana kwa madda hii ni ile sababu ya pili ambayo kwamba ni hamza. Kwa hivyo shika vitu hivi viwili muhimu, ujue almaddu almuttasil ni madda ambayo kwamba ni almaddu alfar'i, alafu inasababishwa na hamza. Kwa hivyo katika taarif ya almaddu almuttasil ni ije mojawapo mwa zile herufi tatu za madda. Tuzitaje tena herufi hizi tatu. Ya kwanza tumesema al-alifu sakina almaftuha ma qablaha. Ukikutana na alif ambayo kwamba ni sakina, yani ina sakna, alafu kabla yake ikatanguliwa na herufi ambayo kwamba ni maftuh, basi jua ya kwamba hii ni herufi ya kwanza ya madda. Na mfano mzuri ni katika neno qala. Neno hili ambalo kwamba limejengeka kwa herufi tatu, alqaf, alalif na allam. Kwa hivyo alalif imekuja sakina, alafu imetanguliwa na qaf ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo hii ni herufi ya kwanza ya madda. Herufi ya pili ya madda ni alwawi sakina almadhmuma ma qablaha. Vile vile ukikutana na alwawi sakina alafu ikatanguliwa na herufi ambayo kwamba ni madhmum, yani imekuja na haraka ya dhamma, basi vile vile tutapata herufi ya madda. Na mfano ni katika neno yaqulu. Yaqulu, tunaona neno hili limejengeka kwa herufi nne: alya, alqaf, alwaw na allam. Na sasa hivi alwaw imekuja sakina, alafu ikatanguliwa na qaf ambayo kwamba ni madhmum. Kwa hivyo hii ni herufi ya pili ya madda. Na herufi ya tatu ya madda ni alyau sakina almaksura ma qablaha. Vile vile ukiona ya ambayo kwamba ni sakina alafu ikatanguliwa na herufi ambayo kwamba ina haraka ya kasra, Basi jua ya kwamba hiyo vile vile ni herufi ya madda. Kwa hivyo herufi hizi tatu za madda ni muhimu sana kuzikumbuka mpenzi mtazamaji, ili upate kufahamu vizuri taarif ya madda kama hizi. Kwa hivyo tukirejea katika taarif ya almaddu almuttasil, tumesema ni ije herufi kati ya herufi hizi tatu za madda, alafu baada yake ikaja hamza. Kwa hivyo itakapokutana herufi ya madda na hamza, lakini zote zikakutana katika neno moja, basi jua ya kwamba tutapata madda ambayo kwamba ni almaddu alfar'iyu, alafu jina lake ni almaddu almuttasil. Kwa hivyo bila shaka umefahamu taarif ya almaddu almuttasil, lakini ili kufafanua zaidi, wacha nikupe mfano mmoja wa almaddu almuttasil. Mfano ni katika neno jaa. Jaa, katika neno hili jaa tunakutana na harfu aljim, alafu baada yake imekuja alifun sakina, alafu baada yake imekuja hamza. Kwa hivyo tuangalie katika neno hili, je, tunapata masharti ya kupatikana kwa madda kama hii ambayo kwamba ni almaddu almuttasil. Katika neno jaa tunakutana na alalifu sakina, alafu kabla yake imekuja harfu aljim ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo hapa tumepata herufi ya madda ambayo kwamba ni alalifu sakina almaftuha ma qablaha. Alafu sasa tuangalie baada ya herufi hii ya madda imekuja nini? Jaa, imekuja hamza. Kwa hivyo imekuja herufi ya madda, alafu pindi baada ya herufi hii ya madda imekuja hamza, alafu zote zimekutana katika neno moja. Basi natija yake tutapata madda kama hii ambayo kwamba inaitwa almaddu almuttasil. Sasa hivi tuangalie madda kama hii inavutwa kwa miqdari ya haraka ngapi? Yani tuangalie hukmu ya madda kama hii. Maulama katika fani hii ya ilmu tajwid wanasema kwamba almaddu almuttasil hukmu yake ni wajibun, ni wajibun kwa maana haifanyiwi qasr, bali isipokuwa inafanyiwa atawassut ama fuwaiqu tawassut ama alishba. Kwa hivyo katika almaddu almuttasil hutakiwi kuisoma madda hii kwa njia ya alqasru, na tukisema alqasru tunamaanisha kuivuta madda kwa miqdar ya haraka mbili. Kwa hivyo katika almaddu almuttasil huruhusiwi kabisa kuifanyiwa alqasru, badala yake utaanza kuisoma almaddu almuttasil imma kwa njia ya atawassut, yani kuivuta madda kama hii kwa miqdar ya haraka nne. Kwa hivyo tumesema neno letu lilikuwa ni jaa, na tumesema ndani yake imepatikana madda hii almuttasil. Kwa hivyo tufanye tatbiq ya kuisoma madda kama hii kwa miqdar ya haraka nne, nayo ndiko huko kuisoma madda kama hii kwa njia ya kwanza ambayo kwamba ni atawassut. Kwa hivyo tutasoma jaa, jaa, wala haturuhusiwi kuifanyia alqasru, yani kuisoma jaa itakuwa ni makosa. Unatakiwa kuzidisha katika kurefusha madda kama hii na kuanza kuisoma kwa atawassut. Kwa hivyo tumesema hukmu ya madda kama hii, hukmu yake ni wajib. Kwa maana nyingine unaanza kuisoma kwa atawassut, yani kwa miqdar ya haraka nne, au ukipenda unaweza kuifanyia fuwaiqu tawassut, yani kuisoma kwa miqdar ya haraka tano, ama ukipenda unaweza kuzidisha na ukaisoma kwa al-ishba', yani kuisoma kwa miqdar ya haraka sita. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tumeona taarif ya almaddu almuttasil na vile vile tumejifunza hukmu yake. Tukasema hukmu yake ni wajibun. Wajibun maana yake hairuhusiwi kufanya alqasru. Alqasru haiko katika almaddu almuttasil, lakini badala yake utaanza kuisoma kwa atawassut miqdari ya haraka nne, ama fuwaiqu tawassut miqdari ya haraka tano, ama alishba' miqdar sita. Kwa hivyo sasa hivi tuingie katika madda ya pili, lakini kabla hatujaingia tupate mapumziko mafupi insha Allah.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, na bila shaka umejiburudisha kupitia kisomo cha ukhti yetu Ukhti Aisha kutoka Tanzania. Qiraa chake wallahi kilikuwa ni qiraa cha kusisimua mwili. Wallahi nimeuhisi mwili wangu umepata msisimko baada ya kusikiza kisomo chake. Namwombea Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi na amzidishie, Allahumma amin. Huyo alikuwa ni ukhti Aisha, na kisomo chake wallahi sijaona kosa lolote, masha Allah, tuseme masha Allah, kwa sababu amesoma na akachunga ahkam zote zile ambazo kwamba tumekuwa tukijifunza katika halaka hizi. Na bila shaka katika Suratul Kafirun, katika sura hii kunapatikana aina hizi ambazo kwamba ni aina za madda ambazo kwamba tumeziangalia, kuanzia almaddul arid lisukun pamoja na almaddul munfasil na almaddul muttasil. Kwa hivyo amejitahidi sana katika neno, kwa mfano alkafirun, kuchunga aina ya madda ambayo kwamba inapatikana hapa katika neno hili ikiwa ni almaddul arid lisukun, na yeye ameisoma madda kama hii kwa miqdar ya haraka 4, kwa sababu tumesema almaddul arid lisukun imma uisome kwa miqdar ya haraka 2 au 4 au 6. Kwa hivyo yeye alichagua kuisoma kwa miqdar ya haraka 4. Na vile vile madda nyingine ambazo kwamba zinapatikana ndani ya sura hii, kwa mfano almaddul munfasil, vile vile amechunga hukumu yake akasoma vile vile kwa miqdar ya haraka 4, na ni madda ambayo kwamba ilikuwa ndiyo iwe madda ambayo kwamba tutakuja kuiangalia baada ya kuweza kuangalia almaddul muttasil. Lakini sasa hivi tumpate tena msomaji mwingine wa leo, tumsikize na yeye ametuandalia nini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العلي العظيم.
Na mpenzi mtazamaji, huyo naye alikuwa ni Nahad Fakih, vile vile akitoka nchini Tanzania, na masha Allah ni mtoto ambaye kwamba amesoma vizuri. Bila shaka hawa wasomaji wote wa leo ni mandugu, kwa sababu majina yanafanana na visomo vyao vile vile vinafanana, wanasoma sana Qur'an vizuri. Wallahi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie watoto hawa na awahifadhi, na vile vile tunawaomba wazazi wengine wachukulie mfano wa wazazi wa watoto hawa, kuwalea watoto wao kupitia kitabu hiki cha Allah, kuwafunza Qur'an hii na kuwafanyia bidii katika kupata mafunzo mbalimbali ya kitabu kama hiki kitukufu. Kisomo cha Nahad kilikuwa ni kisomo kizuri, naye vile vile amejitahidi sana kuangalia ahkam mbalimbali za kitajwid. Amejaribu sana kuchunga ahkam, mfano wa zile ahkam za qalqala, kwa sababu katika sura hii Suratul Masad kuna sifa mbalimbali za qalqala, kuna huruf alqalqala kama unazikumbuka mpenzi mtazamaji, tuliweza kuzitaja katika halaka iliyopita. Tukasema herufi za qalqala ni herufi tano, nazo zinapatikana katika maneno haya mawili: qutbu jaddin, qutbu jaddin, alqaf, atta, alba, aljim na addal. Hizi ni herufi tano za qalqala, na katika sura hii Suratul Masad zipo herufi hizi za qalqala. Tukianza na aya ya kwanza katika neno watab, tunapata herufi ya qalqala, na katika aya zinazokuja vile vile mwisho wa aya hizi kunapatikana kwa herufi za qalqala hizi tano: alqaf, atta, alba, aljim na addal. Na tukasema herufi hizi zikiwa na haraka zikiwa ni sakina alafu zikapatikana mwishoni mwa aya, basi qalqala inakuwa ni qalqala kubwa, yani zitatamkwa herufi hizi kwa mpigo ambao kwamba ni mkubwa. Na kama mulilahidh katika usomaji wa ndugu yetu Nahad, alijaribu sana kuzitoa qalqala kama hizi, qalqalatul kubra, akasoma kwa mpigo ambao kwamba ni mpigo mkubwa, na wallahi hamna taaliq ya kuongeza katika kisomo chake. Namwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi watoto hawa na awazidishie katika ilmu ya kitabu chake. Na wewe mzazi pia jitahid sana mtoto wako umlee katika malezi haya ya kukisoma kitabu cha Allah vizuri. Wafanyieni bidii watoto wenu insha Allah waweze kusoma Qur'an vizuri. Ni fakhri wallahi. Bila shaka wazazi wa watoto kama hawa wanasikia raha sana kuwaona watoto wao wanasoma Qur'an vizuri. Nawe mzazi ambao kwamba unataka mtoto wako asome vizuri Qur'an, basi mfanyie bidii, imma umpeleke madrasa ama wewe mwenyewe mzazi chukua jukumu la kumsomesha mtoto wako. Kwa hivyo sasa hivi tunaingia tena katika kuangalia mada aina ya pili. Nimekuahidi kwamba katika halaka ya leo tutakuwa ni wenye kuangalia mada aina mbili, almaddu almuttasil na almaddu almunfasil. Tumefanikiwa walhamdulillah kuangalia madda ya kwanza almaddu almuttasil, tukasema katika taarifu yake ni ije herufi ya madda alafu baada yake, pindi baada yake ikaja hamza, alafu zikakutana katika neno moja. Kwa hivyo hii ilikuwa ni almaddu almuttasil, na tukasema hukmu ya almaddu almuttasil, hukmu yake ni wajibun, wajibun. Kwa Kwa maana nyingine inavutwa kwa miqdar kuanzia miqdar ya haraka 4 au haraka 5 au haraka 6. Kwa maana nyingine katika almaddul muttasil, ile kuisoma madda kwa njia ya alqasru hamna, huruhusiwi kabisa kuisoma madda kwa njia ya alqasru, yani kuisoma kwa miqdar ya haraka 2. Na tukasema mfano wa neno katika madda kama hii ni mfano wa neno jaa. Katika neno hili tunapata mfano wa almaddul muttasil, kwani imekuja herufi ya madda alalifu sakina almaftuha ma qablaha, alafu pindi baada ya herufi hii ya madda imekuja hamza, alafu zikawa zinakutana herufi ya madda na hamza katika neno moja. Kwa hivyo sasa hivi tuingie katika madda aina ya pili ambayo kwamba ni almaddul munfasil. Kuna almaddul muttasil na almaddul munfasil, na tukasema almaddul muttasil na almaddul munfasil vile vile zinafanana, lakini tofauti inakuja hapa katika taarifu. Almaddul munfasil, katika masharti ya kupatikana kwa almaddul munfasil, kwanza kabisa ni kupatikane kwa herufi ya madda. Herufi ya madda lazima ipatikane katika neno, alafu vile vile hamza lazima ipatikane. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kuna herufi ya madda na hamza. Kwa hivyo katika taarif sasa hivi, baada ya kuangalia masharti ya kupatikana kwa herufi kwa madda almaddul munfasil, sasa hivi tuangalie taarif ya almaddul munfasil. Almaddul munfasil ni ije kwanza herufi miongoni mwa herufi hizi tatu za madda, alafu baada yake ije hamza. Lakini sasa hivi herufi ya madda inakuja mwisho wa neno la kwanza, alafu hamza inakuja mwanzoni mwa neno la pili. Kwa hivyo tuna maneno mawili. Neno la kwanza, katika mwisho wa neno la kwanza tutapata mojawapo mwa herufi za madda, alafu katika neno la pili lakini mwanzoni tutapata harfu hii ya hamza. Kwa hivyo tumepata herufi ya madda alafu tumepata hamza, lakini hazikutani katika neno moja, kwa sababu tumesema lazima kuwe na maneno mawili. Neno la kwanza katika mwisho wa neno tutapata herufi miongoni mwa herufi za madda, alafu katika neno la pili lakini mwanzoni mwa neno hili la pili ndipo tutapata herufi ya hamza. Kwa hivyo herufi ya madda na harfu hii ya hamza zinakutana, lakini katika maneno tofauti tofauti. Hii ni taarif ya almaddul munfasil. Na labda tukichukulia mfano kwa sababu tumesema almaddul munfasil lazima kupatikane kwa maneno mawili. Kwa hivyo turejee katika Suratul Kafirun, katika aya ya kwanza kuna ile ya ayyuha, qul ya ayyuhal kafirun. Katika neno hili ya ayyuha tunapata madda hii inayoitwa almaddul munfasil, kwa sababu katika neno ya tunapata herufi ya madda ambayo kwamba ni alalifu sakina almaftuha ma qablaha, alafu katika neno la pili ayyuha ndipo tunapata hamza ambayo kwamba imekuja mwanzoni mwa neno hili ayyuha. Kwa hivyo tuna ya ayyuha, ya tunapata herufi ya madda, alafu ayyuha tunapata hamza. Kwa vile imekuja herufi ya madda na hamza katika maneno mbalimbali, basi ndipo tutapata madda kama hii inayoitwa almaddul munfasil. Sasa hivi baada ya kufahamu taarif ya almaddul munfasil, tujiulize hukmu ya almaddul munfasil, hukmu yake ni nini? Almaddul munfasil hukmu yake ni jaiz. Hukmu yake ni jaiz. Tumesema katika almaddul muttasil hukmu yake ilikuwa ni wajibun, lakini katika almaddul munfasil hukmu yake ni jaizun.
Tukisema jaiz kwa maana nyingine, yani inajuzu kufanya alqasru. Unaweza kuisoma madda kama hii kwa miqdar ya haraka mbili, ama vile vile ukafanya tawassut ukaisoma kwa miqdar ya haraka nne, au vile vile ukaifanyia fuwaiqu tawassut, yani kuisoma kwa miqdar ya haraka tano. Bila shaka sasa hivi mpenzi mtazamaji umeweza kutofautisha kati ya madda aina hizi mbili, almaddu almuttasil na almaddu almunfasil. Almaddu almuttasil tumesema hukumu yake ni wajibun, ilikuwa kufanya kasru inakatazwa, lakini katika almaddu almunfasil kufanya hukumu hii ya alqasru nako ndiko kule kuisoma kwa miqdari ya haraka mbili inaruhusiwa. Kwa hivyo hizi ndizo zilikuwa ni madda aina mbili ambazo kwamba nimependa tuzisome katika halaka hii, kwa sababu katika sura zetu za leo madda kama hizi zipo ndani yake, na alhamdulillah tumeweza kuzielewa madda kama hizi ama kuzisoma madda kama hizi kwa taufiki ya Allah. Lakini sasa hivi turejee katika Suratul Kafirun, tuangalie ndani yake kunapatikana aina gani za madda. Kwa hivyo tukianza katika sura hii, katika aya ya kwanza, Qul ya ayyuhal kafirun. Katika aya ya kwanza tunapata aina mbili za madda. Aina ya kwanza ni almaddu almunfasil ambayo kwamba tumetoka kuiongelea katika ile ya ayyuha, tunapata almaddu almunfasil. Na ukiulizwa sababu utasema kwa sababu imekuja herufi ya madda katika mwisho wa neno la kwanza ya, alafu katika mwanzo wa neno la pili ayyuha imekuja hamza. Kwa hivyo ndipo tukapata madda kama hii inayoitwa almaddu almunfasil. Lakini tukumbuke ya kwamba almaddu almunfasil tunaweza kuisoma kwa miqdar ya haraka mbili au nne au tano. Kwa hivyo tufanye tatbiq, tuisome kwa miqdar ya haraka mbili, alafu tuisome kwa miqdar ya haraka nne, alafu tuisome kwa miqdar ya haraka tano. Kwa hivyo tukianza na alqasru kuisoma kwa miqdari ya haraka mbili, tutasoma qul ya ayyuhal kafirun. Hii ni miqdari ya haraka mbili, lakini tukifanyia tawassut, yani kuisoma kwa miqdari ya haraka nne, tutasoma qul ya ayyuhal kafirun. Tunazidisha katika kurefusha ile madda. Ama tukifanyia fuwaiqu tawassut, yani kuisoma kwa miqdari ya haraka tano, tutazidisha, tutasoma qul ya ayyuhal kafirun. Kwa hivyo aina ya kwanza ya madda ni madda hii almaddu almunfasil ambayo kwamba tumeiona katika aya ya kwanza. Lakini vile vile katika aya ya kwanza tunakutana na almaddu alarid lisukun katika neno alkafirun. Kwa hivyo almaddu alarid lisukun kama tulivyosema ni ije herufi ya madda alafu baada yake ije harfun sakinun sukunan aridan bisababi alwuquf, yani ije baada ya herufi ya madda, ije baada yake herufi ambayo kwamba ni sakinun, lakini sakna yake siyo sakna asli isipokuwa ni sakna ya kusimama. Kwa hivyo ndio maana tutakaposoma neno alkafirun kana kwamba tunaweka sakna katika ile herufi ya mwisho harfu nun ili tupate almaddu alarid lisukun. Kwa hivyo tutasoma qul ya ayyuhal kafirun, taisoma kwa miqdar ya haraka mbili au nne au sita kama tulivyosema katika hukmu ya kuisoma almaddu alarid lisukun. Lakini mpenzi mtazamaji, tukimalizia katika kuonesha almaddu almuttasil, tuangalie sura inayofuatia Suratun Nasr. Katika mwanzo wa Suratun Nasr, qaulullahi tabaraka wa taala, idha jaa nasrullahi wal fath. Lile neno jaa ndani yake kuna almaddu almuttasil, Kwa sababu imekuja herufi ya madda na hamza alafu zikakutana katika neno moja. Kufikia hapa mpenzi mtazamaji, kwa kweli wakati umenipiga kumbo, lakini usikose kukutana nami katika halaka ijayo, na vile vile tunakumbusha muweze kushiriki nasi kututumia video za watoto wenu kupitia nambari ya WhatsApp ambayo kwamba inakuwa ikipita katika runinga zenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.